Bwana, mimi ngoja tu stop kwanza. Sio kaniotea.
Hatuposa kabisa kwa nisi nikakuvizia ukasema nimekunani
Kabisa. Bwana, mimi kwa majina naitwa K Mpole.
King.
Majina halisi naitwa Kasim Hosman Mpole.
Ah, yes.
Kinachozungumzwa kiko wazi. Kazi zilikuwa nyingi sana za kufanya na jamaa. Wewe mtoto wa kiume ni kwa kusikia tu maneno yale yalinishtusha. Wakati huu brother wa kutoka South bado hajafika, yuko njiani. Ila sister nayo ashafika. Lakini kama unavyojua watoto wa kike hawanaga msaada, na hata kule nilienda mimi na Dingi.
Kabisa kabisa. Bwana, ni mambo vipi mtazamaji wa Agmor Media? Kama tulivyokubaliana tutakuwa tunakutana kwenye kijiwe kimoja tu, The PlayStation. Tutakuja hapa na wana kibao, tutakuwa tunakandamiza magemu, tunacheza game, tunapiga mastori mob. Mwanzo tulikuja hapa tukawa na producer track, Escort Track Genius, tukapiga mastori mob, ulijua mengi ambayo kutoka kwake. Leo hii tunakutana na mwana mwingine. Ni nani? Utapata kumfahamu hapa. Tutapiga naye mastori mob kwenye kijiwe hiki The PlayStation, mastori kibao. Bila kusahau hii ni Agmor Media, The PlayStation. Usisahau kusubscribe Agmor Media na kutani on notification bell huwa kwanza kupata mastori yetu kibao. Bwana kaa hapo hapo. Ili bwana karibu sana. Dua, karibu sana, karibu sana.
Bwana pamoja sana, vipi mzee?
Kama kaa unyama.
Burudani kama kawaida.
Nilitaka kidogo tu nianze kukujadili hapa nikajua uko mbali, kumbe ulikuwa umeshasogea.
Iko ishatimba bwana.
Unyama, karibu sana The PlayStation.
Tuko pamoja sana.
Karibu sana.
Unataka nikuchape ngapi?
Aha. Ha, muulize mwenzako alikuja hapa Escort Track Genius nikambamiza.
Sawa, mimi naamini vitendo kuliko kusema.
Ah, sawa.
Acha tuone.
Ngoja tutaona. Bwana, mambo vipi?
Bwana kama kawa.
Iko poa eh? Iko liti.
Fresh kabisa. Mura.
Unyama. Safi sana.
Ngoja, ona kitu hicho, ona kitu hicho hapo. Hicho hapo.
Sikia, subiri.
Hicho hapo.
Utaona, subiri.
Simuona? Ah, simuona.
Sasa sikia. Bwana, kwa mtu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza kwenye kamera hizi za PlayStation za Agmor Media, angependa kukufahamu. Majina yako, unaitwa nani?
Ndio hapana. Bwana, mimi ngoja tu stop kwanza. Sio kaniotea.
Hatuposa kabisa kwa nisi nikakuvizia ukasema nimekunani
Kabisa. Bwana, mimi kwa majina naitwa K Mpole.
King.
Majina halisi naitwa Kasim Hosman Mpole.
Ah.
Ila maarufu naitwa kama nafahamika kwa K Mpole, kwa maana ya kwamba natumia kifupi cha jina langu ambalo ni Kasim, tunatumia herufi moja ambayo ni K, alafu Mpole inakuja kwenye kibongo.
Okay.
Kwa watu wengi wanifahamu kwa jina la K Mpole.
Ah. Okay.
Yeah.
Karibu bwana, karibu The PlayStation.
Mimi nishakaribia ndugu yangu.
Kabisa nakuona. Nilitarajia utakawia lakini chap tushatokea.
Sisi ni watu ambao tunakwenda na muda.
Au sio? Au unapenda sana magemu nini kama hivi?
Yaani kiujumla tu mimi ni mtu ambaye napenda sana michezo ambayo itanifanya kuniweka sawa.
Okay. Bwana, huyu jamaa sijakosea kumchagua kumleta hapa kwenye The PlayStation. Huyu jamaa ni mwigizaji wa filamu, pia ni video muongozaji, yani director, ni muongozaji wa filamu. Leo
Bila kusahau pia ni story writer.
story writer tuko naye leo kwenye The PlayStation. Utasikia mastori mob kutoka kwake na mbanga kibao utazisikia hapo usizozijua kwenye sanaa yetu au kwa yeye mwenyewe binafsi ambazo kwa kuzisikia au ulizitamani uzisikie. Tupo naye hapa leo kwenye The PlayStation. Bwana, natamani tuanzie kwenye hapo nyuma tu, back in the days kidogo tu. Tulikuwa Dar es Salaam.
Yeah.
Tulikuwa tunaona mapicha kibao na kina Nagwa, Kojani na wengineo, mastaa kibao. Watoto wa Mbinga tukakaa, watoto wa Ruvuma tukakaa tukasema mwanetu katoboa. Kuna kitu suni tu. Tumesubiri vya kutosha. Ilikuwaje?
Bwana, ni live, kinachozungumzwa kiko wazi.
Yes.
Kazi zilikuwa nyingi sana za kufanya na jamaa, lakini kitu kimoja tu ambacho kilijitokeza kama changamoto ambaye kwangu ilikuwa pigo kubwa sana kwenye maisha yangu, sitokaa nilisahau.
Okay.
Kwa sababu maisha ambayo nilikuwa nikiishi kule ni maisha ambayo nilikuwa naishi chini ya mtu, yani niko kwenye mkataba.
Okay. Okay.
Kwa hiyo siwezi kuchukua maamuzi ya kufanya kitu chochote ninachotaka mimi bila saini yao na idhini yao pia.
Ndio.
Sasa mnamo mwaka 2022 mwezi wa 7, mzee wangu kawa amenipigia simu kuwa anaumwa.
Ndio.
Sababu kama hivyo mimi naishi Mbinga, nikawa naishi Dar es Salaam, lakini mimi ni mzawa kabisa Songea.
Ah, Songea nyumbani.
Songea ndo maskani pale ambapo wazee wangu wapo na hivyo. Kwa hiyo sasa wakati niko kule mzee akanipigia simu akawa anaumwa.
Sasa kati anaumwa, nikapewa taarifa, kachukulia poa, nikamwambia basi tutanijuza tutakapoendelea, hebu waini kwanza hospitali tuone. Basi wakawa wamefika hospitali. Baada ya kufika hospitali wakawa wamepata matibabu, lakini kitu kimoja tu kilichonishtusha ni baada ya kupata taarifa kuwa hali sio nzuri ya mzee bado, lakini wameruhusiwa hospitali.
Okay.
Hapo kidogo walinivuruga, akasema haiwezekani, mtu anakuwaje na hali ambayo bado hairidhishi afu akaruhusiwa na bado msosi haupandi, kila anachopewa kinarudi, sasa inakuwa kuwaje? Baada ya kupita siku ya kwanza, ya pili, nikasikia tunaitwa, sababu sisi tumegawana, sisi watoto tuko sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Kuna sister wetu wa kwanza kuzaliwa ambaye yuko Njombe, kuna brother wangu ambaye yuko South Africa, alafu kuna mimi ndo kama vile ambavyo nilikuwa town kule Dar es Salaam, alafu kuna ndugu yangu mwingine ambaye yuko Msumbiji.
Ndio. Okay, okay.
Kwa sasa ile nikasikia wenzangu wameshaanza safari kwamba mzee ametuomba wote tuwepo. Sasa hii kidogo ikanishtusha, inakuwaje? Ndipo mwisho wa siku ikabidi niombe ruksa ya kwenda Songea.
Okay.
Nikaambiwa subiri, unafikiriwa. Nafikiriwa wakati hali ya mzee iko serious. Hivyo wakawa wameninyongea nyongea, kanibania bania, mwisho wa siku wamekuja kuniruhusu na kunipa nauli, sawa, nenda mara moja zeni urudi. Wakati huo tayari washanichelewesha chelewesha. Siku kweli nimebahatika kutoka kule na usafiri, ikawa zile booking unajua nakwambia mpaka Alhamisi kuanzia na siku ile ilikuwa Jumatatu.
Okay.
Kwambia kuanzia leo Jumatatu mpaka Jumanne siti zote zimejaa hapa kuanzia Alhamisi. Maana Jumatano hapa napo kuna siti moja iko mwishoni lakini naye iko kwenye mabano.
Okay.
Umeshaelewa? Nikasema da, sasa inakuwaje? Unajua na kile kipindi kuna watoto wengine wanakuwa wanarudi chuo nini, kwa hiyo wanafunzi wengi magari yanakuwa busy na ni msimu wa kiangazi kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo utakuta hata wafanyabiashara wengi wanaoingia mjini na kurudi. Sasa ile swala kidogo ikanichanganya. Ila mwisho wa siku kwa kuwa wanasema penye nia pana njia, na mimi nilikuwa na nia kuonana na mzee kwa wakati, ikabidi nifanye utaratibu wa kutafuta lori nipande ili nirudi. Sasa ile nimefika pale Mbagala rangi tatu, kauliza washikaji pale, wakaniambia hapa kama unaenda wapi mkoa wa Ruvuma huku kusini, nenda kaangalie pale mbele barabara kwenda Mbande.
Okay.
Nikasogea kweli pale mbele kuna sehemu unapaki masemi, nikaja bahati nzuri nikalikuta basi ambalo limekodiwa na wanafunzi, yani naenda kuwachukua wanafunzi Masasi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ikabidi niabirie mule, tukatoka pale majira saa 1:30 usiku, tumeingia Masasi saa 11. Pale nikafanya utaratibu tena usafiri mwingine mpaka Tunduru, Tunduru nikapata usafiri wa Songea. Kuja nimecheza na mzee kama asubuhi mpaka jioni, kanichukua kwenda naye sehemu nyingine, maana hospitali ishindikana, inabidi tujiongeze upande wa pili.
Kabisa, kabisa.
Maana anaugua kwikwi.
Sure.
Sasa baada ya kwenda kule ikaonekana mambo sio mambo, tumemchelewesha. Nimeshinda naye tu siku ile story mbili tatu. Asubuhi tunaamka ananituma tu dukani mara moja nikafuate vitafuno ili apate chai. Narudi naambiwa oh, na yule mtaalamu pale kwamba bwana kijana inabidi ujikaze. Wewe mtoto wa kiume ni. Kwa kusikia tu maneno yale yalinishtusha. Wakati huo brother wa kutoka South bado hajafika, yuko njiani. Ila sister naye ashafika, lakini kama unavyojua watoto wa kike hawanaga msaada, na hata kule nilienda mimi na Dingi na shangazi ambaye ni dada yake.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Vile wanawake kama unavyojua, wewe shangazi akaanza kudondosha vilio, mimi nikajikaza, nikaanza kucheki usafiri wa kuweza kumbeba mzee kumrudisha nyumbani. Baada ya kuja pale mazishi yakaendelea na utaratibu mwingine. Lakini katika lile yote yalikuwa yanaendelea nilikuwa nikiwajuza wenzangu.
Okay.
Bwana mimi huku kuna moja mbili tatu. Kitu nilichojifunza kikubwa kwamba usiyemtegemea ndo anaweza kuwa msaada kuliko unayemtegemea.
Kweli.
Mimi sikuwahi kufikiria kama mwanangu ndo ngoma nago hata siku moja atakuja ani brace kama alichokifanya. Sababu yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kunitumia rambirambi na kunipa pole nyingi sana na kutaka kujua kila kinachoendelea kwenye mazishi.
Okay.
Lakini wengine wakawa wamemute kimya, ni kile kimya kama kimya ni mpaka narudi.
Kabisa.
Ushaelewa, usharudi pale, kumbe usharudi, usharudi vipi huko, ndo ile kinafiki sasa. Na mimi kwa kuwa najua kuishi na wanafiki,
Kwa kuwa baada usharudi anajifanya tagi kibao.
nikawa naishi nao hivyo. Lakini nikakaa na kufikiria sana kwamba kama ilitokea mzee wangu alikuwa anaumwa, si ajabu ningewahi ningeongea naye mengi, lakini ikachelewa mpaka akafikia stage ile. Je, siku imetokea mwenyewe naumwa au kuna tatizo limetokea kwangu mwenyewe? Of course mimi na familia, mimi na mke na watoto.
Kabisa, kabisa.
Kama imetokea kwa mtoto, sababu watoto nilikuwa nimewaacha huku wako kwa bibi zao, sababu walikuwa shule, siwezi kuwahamisha kwa haraka. Sasa ikitokea kwa mwanangu naye tena kuna tatizo moja mbili tatu, kama kwa ufikaji wenyewe huo wa usumbufu, Kuna kitu nikajifunza pale. Nikasema hapa nikimaliza zangu mkataba nageuka.
Maskani.
Kwa hiyo baada ya kufika mwezi wa 12, kwanza ilipofika mwezi wa 8 wa 9 kulikuwa na 40. Nikarudi nikaja kwenye 40, baada ya kumaliza 40 nikarudi tena town. Nikarudi town ikabidi nimrudishe wife na yule dogo mwingine wa mgongoni warudi maskani kuja kutengeneza mazingira, maana mimi nikishamaliza tu mkataba narudi zangu.
Ndio.
Baada ya kumaliza mkataba mwezi wa 12 nikaingia zangu Mbinga. Japo kuna skendo nyingi ambazo zilisikika mtaani kwamba oh, amejipotezea tu muda, kaenda mjini, hamna cha maana, karudi, sasa anaanza upya maisha, lakini sio swala la kweli. Na ukweli ndo mimi mwenyewe ambao naufahamu nini kimenirudisha.
Okay. Bwana, maswali yalikuwa ni mengi sana. Mlikuwa mnauliza labda jamaa ni vipi, mbona tulikuwa tunamwona na mastaa lakini karudi tena huku. Kwa nini amerudi nyuma? Majibu nadhani umeshasikia kwenye kiwanja hiki The PlayStation. Bwana, leo tuko naye hapa, utasikia mengi kutoka kwake kwa bwana Kasim au K Mpole. Ulikuwa unatamani kujua mengi sana kutoka kwa bwana Kasimu au K Mpole. Nadhani ulikuwa na maswali mengi, kwa nini karudi Mbinga wakati ashapata sehemu ambayo wenda ingekuwa rahisi kwake kupiga hatua. Leo nimekusogezea hapa kwenye The PlayStation, ushapata majibu kutoka kwake, yamejitosheleza, majibu yameshiba. Vipi game ya Mbinga? Sanaa Mbinga inalipa hususan kwenye upande wa filamu. Wewe kama director au mwigizaji Mbinga.
Sanaa ya Mbinga siwezi sema hailipi au inalipa, kwa sababu bado sijaanza kukutana na matunda yale ambayo mimi nayatarajia.
Okay. Na malengo makubwa.
Kwa sababu mimi siangalii hapa, mimi naangalia mbali sana.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nakuwa nakipambania sana. Lakini kuna changamoto nyingi sana katika sanaa yetu ya Mbinga. Nikizungumza hivyo kama nikiwa director, kama nilivyozungumza mwanzo, mimi ni director, story writer, script writer.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo saa nyingine utakuta naweza nikafanya uandishi wa story yangu.
Ndio.
Najua kabisa hii inahitaji cast ya aina fulani, aina fulani, aina fulani, na iwe na uwezo huu, uwezo huu, uwezo huu. Na mwisho wa siku nikitangaza bwana nataka kuingia location, kwa hiyo sasa hivi tumeanza mazoezi rasmi. Wasanii kweli wao wanaupokea vizuri sana mwito wangu na wanafika wasanii mbalimbali. Japo na changamoto moja, huwa mara nyingi sana nikitangaza issue ya wasanii wanajaa wa kike. Lakini wa kiume wanakuwa wachache sana. Sasa sijajua kwa kuwa wa kike ndo wanakuwa serious sana na jambo wanataka kulifanya au la, usawa wenyewe uliopo.
Au wanakufuata mwenyewe mwanangu.
Wapi? Sawa, haiwezekani.
Ukuta anakufuata wewe mwenyewe, wanasema njia ya kukutana na yule jamaa njia rahisi ni hiyo.
Hapana, wala sio maana yake, kwa sababu mimi ni mtu ambaye na mipaka, naishi kwa protocol. Sio ili mradi tu nafanya hiki, hapana. Mimi sifanyi sanaa kama sehemu ya kukutania na wanawake.
No.
Nafanya sanaa kama sehemu ya kazi ambayo itaendesha maisha yangu baadaye. Kwa hiyo utofauti uko hapo. Kwa hata wao wanapokuja wanaangalia mkakati na misimamo ambayo ipo, wanaishi mule ambapo mimi nimetengeneza mifumo.
Okay.
Ila tu changamoto ndo kama hivyo, lakini bado kuna wakati unakuta unafanya kitu afu anakuja mtu anaongea vitu sivyo. Ushaelewa?
Ndio.
Akishaongea vitu sivyo, afu wakati wewe ndo unakaribia kuingia location, unakuta huyu mtu anaanza kurudi nyuma, afu uliwekeza tegemezi kwake kwa kuamini kwamba yeye ndo story, yani script writer ambayo anaandika story yake, anajua kabisa huyu ni main character wa hii story.
Ndio.
Ushaelewa?
Ndio.
Wakati unatulia na kuwaza kwamba unajua kabisa ninachoenda kukifanya saa hizi ni kitu kikubwa, kwa sababu cast hii niliyoiweka hapa sijafeli, haijaniangusha katika upangiliaji wa cast, afu nakuta ile ile cast ambayo wewe ndio umeweka kama mboni ya macho yako ambayo unailinda kwa kuitegemea.
Ndio.
Mtu anakuja anaongea ujinga, anazusha mambo, alafu anamjaza ujinga huyo mtu, unakuta hayupo, alafu ndo wakati huo siku zimebaki 3 au 4.
Kajiangua. Eish.
Kwa hiyo unakuta pale kichwa sasa kinaanza kupata moto, hujui unafanyaje. Ila mwisho wa siku kama unavyojua wabongo, wazee wa kuchiti, tunasemaga kiwezi kuniumiza kichwa hichi kitu.
Changamoto. Ndio.
Natafuta mtu mwingine unamfua chapu unamuweka, lakini sasa tayari ushaharibu kitu sababu mpango wako haukuwa hivyo.
Kweli.
Changamoto hiyo ndio ya kwanza ambayo tunakuja tunakutana nayo. Mara nyingi sana wasanii wa Mbinga wanakuwa wanakosa msimamo.
Okay. Wasanii wa Mbinga, mkoa wa Ruvuma, tuwe na msimamo. Unaona changamoto hii, director kaieleza. Tuwe na mkazo. Tukianza jambo tuhakikishe tunalimaliza. Tusiwe na watu wa kurudi nyuma, tunaanza tunarudi, tunaanza tunarudi, tuchague. Kama kwenda tuende, kama kurudi turudi. Ili usimchanganye director, unamuongezea changamoto kubwa.
Bwana, naamini kuna movie nyingi sana umezicheza, ikiwemo kama Kosa Langu. Ni Kosa Langu?
Hapana.
Ni nini? Ni
Kuna Tatizo Pacha Wangu,
Tatizo Pacha Wangu, Jeneza la Baba, Lazi ya Mama, na Mkombozi, Njia Mbovu, Rafiki, Jasho la Damu, Mitego ya Shemu.
kuna Razi ya Mama, kuna Mkombozi, kuna Njia Mbovu, kuna Rafiki, kuna Jasho la Damu, kuna Mitego ya Shemu.
Hiyo ndo ya mwisho ya Mitego ya Shemu.
Hiyo ndo ya mwisho.
Tuna kazi nyingi sana. Tuna kazi nyingi sana.
Sasa
Bwana, kati ya hizo kazi zako zote ambazo umezitaja, kazi gani ilikupa ugumu sana? Yaani uliifanya kwa kazi.
yani
Yaani kazi yenyewe uliifanya kwa kazi mpaka ikaja kuwa kazi sasa.
mpaka ikaja kuwa kazi. Bana, naweza kusema hapo kama mbili tatu hivi.
Ndio.
Kama tatu. Lakini kuna moja hii ndo waga nasema naye sitosahau. Unajua mimi nakutana na changamoto nyingi sana kwenye maisha.
Ndio.
Of course mimi nje ya shughuli ya movie tu, mimi na issue nyingine ambayo naifanya. Nasema kwamba huwezi kuwa msanii tu pasipokuwa na kazi nyingine au biashara nyingine.
Iko wazi, iko wazi, iko wazi.
Kwa hiyo nje ya uigizaji, uandishi, mimi ni dalali ambaye nahusika na magari, majumba, mashamba, viwanja, vyumba vya kupanga na vitu vya ndani vyote kama simu, godoro, vitanda, TV, shafahamu.
Okay. Kabisa, sure.
Sasa kupitia hii kazi yangu kuna mtu alikuwa amekuja akaniuzia magodoro pamoja na zulia kwamba anahama.
Ndio.
Alikuwa ni mwalimu wa shule private nursery. Sasa wakati tunafanya biashara alikuja na njia ya kuuza gari, gari yake ambayo anatembelea ilikuwa ni Corolla.
Ndio.
Sasa wakati amekuja kuuza tukaisamilisha, baada ya hapo akasema basi tafuta mteja. Wakati natafuta mteja wa lile gari, ndipo akasema mimi pia nahama, kwa hiyo kuna vitu ambavyo naviuza pale nyumbani.
Ndio.
Kama akasema kuna godoro, kuna magodoro, kuna zulia ziko mbili na vitu vingine. Nikamwambia basi sawa, kama ni hivyo haina shida. Kikubwa tunavionaje? Akasema basi nitakuletea. Kweli siku ya pili ikaniletea. Mnamo tarehe 24 mwezi wa 11. Mwezi wa 10 tarehe 24.
Ndio.
Tukawa tumefanya biashara, lakini kumbe vile vitu vilikuwa vimeibiwa Songea.
Okay.
Hawa jamaa wale Waarabu wanaopita kopesha kopesha kuuza mapotipoti sijui nini mazuria, ndo akawa wameipanga nyumba nzima.
Ndio.
Sawa, kana jamaa waliingia wakafanya uhalifu pale, wakaondoka na vile vitu. Sawa, wakawa wameviuza huko Songea. Baadaye vile vilivyobaki vichache, godoro mbili pamoja na zulia matatu, ndo akaja kuniuzia Mpole. Sasa baada ya kuja kuniuzia, nilivyoniuzia kaondoka, mimi sina hili wala lile, nikajua salama na mimi kama kawaida yangu nikafanya biashara. Sasa mnamo tarehe 30 ndo tumekutana wasanii, tunaingia kambi. Tumeingia kambi, tumeanza mazoezi, movie ya Jasho la Damu.
Ndio.
Tarehe 31, tarehe 1 tunataka kuanza sasa utaratibu ule wa kupangilia scene tutakazoanza nazo tarehe 2 ambaye ni siku ya pili. Nimefika tarehe 2, nimekesha usiku pale na panga scene ili kuweza kujua kesho tunaanzia wapi. Nimefika asubuhi, wasanii nawaambia wapate chai, wakati huo mimi namalizia kupangilia ipi ianze, na kuta simu inaita, afande Tarama ananipigia. Mpole wapi? Nikamwambia niko kambi na shoot. Akasema nakuhitaji ofisini kwangu mara moja hapa kituo kikubwa. Nikamwambia sawa nakuja. Mimi ni mtiifu sana kwa sababu naishi kwa kufuata sheria, sio mvunjifu wa sheria.
Kabisa, iko wazi.
Na kama unavyojua msanii wanasema ni kioo cha jamii. Kwa hiyo lazima usionekane unafanya mema kwenye movie, alafu reality life ni mtu wa ovyo.
Unafundisha watu alafu mwenyewe kwenye maisha yako mtu aone.
Ndio kitu ambacho sikipendi. Kwa hiyo basi baada ya kusikia vile, kiukweli nikakosa hata amani ya kuendelea na jambo lolote. Nikasema ngoja nikimbie nikajua nini kinaendelea, then nitarudi. Baada ya kuja kule ndio ikaonekana bwana, hapa kuna tuhuma 1 2 3. Kuna vitu umepewa vya wizi kutoka Songea. Hujachukua mzigo kutoka Songea mwezi huu? Mimi hapana, mimi sijanunua kitu chochote kutoka Songea. Kumbe wakati nasema vile ndo kama najiblock kuonekana mimi mtata. Lakini kumbuka mimi mtu ambaye tumefanya naye biashara aliniambia kuwa anauza vya kwake na ni mtu wa hapa Mbinga. Na ndio maana nilipoulizwa mzigo ambao umetoka Songea, nikasema sijapokea mzigo wote kutoka Songea.
Na biashara mmefanyia Mbinga.
Sasa baada ya kumpigia wewe mtu mwenyewe huko mtuhumiwa kuja kutoa ushahidi kunikumbusha bwana mtu fulani nilikuja nikakuzia hiki, ile kosa kukubali kama unavyojua ikaonekana kwamba kumbe ninajua ninachokifanya na wakati nishakataa.
Okay. Na ulikataa.
Kumbe nilikataa kutokana na mimi sikuchukua mali huko na yeye kuniambia kama mali imetoka wapi. Akaniambia anatoa nyumbani kwake. Kwa hivyo sasa changamoto ndio ikaanzia hapo. Nikawekwa ndani.
Huku watu wako kama.
Kumbuka watu wako kambi.
Ndio.
Na kuanzia kula kila kitu Na director wa movie ni mimi mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niko huku sasa. Nimekaa tarehe 2, tarehe 3. Kwa kuwa nilishawaaga wapi naelekea, walivyoona kimya ikabidi waje. Walipofika wakaambiwa fulani mbona yuko ndani, wakaomba kuonana na mimi, shida nini? Nikawaelekeza kama ilivyo. Waka sasa tunafanyaje kukusaidia? Nikamwambia hakuna msaada kwa sababu kesi ilionekana iko Songea. Kwa hiyo pale mimi siwezi kudhaminiwa, inabidi nichukuliwe nipeleke Songea. Kwa hiyo nikakaa tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, wakaja tarehe 5 wale jamaa kutufuata. Kati na siku 5 niko mule ndani. Siku hiyo wanakuja saa 10, hao wasanii wamefika saa 6. Bwana, sisi tunatawanyika kwa sababu hakuna msosi unakaribia kukata. Maana hizi siku 6 zote tukipiga hesabu na siku tulioingia za nyuma jumla kama 8, hamna kazi na watu wanakula asubuhi, mchana, jioni. Kwa hiyo kindengu kikawa kimekata, ushaelewa. Sasa inakuwaje? Watu wanataka kutawanyika, nikamwambia hapana, msifanye hivyo. Cha msingi kitu kimoja, naomba wewe fupi nenda na mwenzio nyumbani. Ukakutana na wife pale, akawapa ATM kadi, nendeni benki mkatoe shilingi 200,000 mkanunue mahitaji, muendelee. Mimi najua tu ya Mungu mengi na penye ukweli uongo hujitenga. Mimi sina hatia. Muda wote na saa yote natoka. Nikitoka nakuja tuendelee na jambo, hakuna kuishia njiani. Hii ni mitihani tu na majaribu. Akasema sawa, wakafanya vile na mimi jioni wakaja askari wakanichukua kunipeleka Songea. Songea kuchukua maelezo. Baada ya kuchukua maelezo akapiga simu kituo cha Mbinga kusikiza CV zangu. Ni mtu ambaye niko muda mrefu kwenye kazi, almost kama miaka 8 9, na haijawahi kutokea changamoto za kipumbavu kama hizo, na maana kwamba sio mambo yangu. Basi kabidi nipate kipengele cha kusimama kama shahidi, wakachukua maelezo, nikadhaminiwa, nikatoka, nikarudi. Ndo nikaja kushuti. Lakini changamoto, ndio maana nasema sitokuja kusahau. Nje ya kukaa ndani tu, bado kumbuka nimetoka, lakini na zoezi ya kila baada ya siku 2, yani nashinda leo, kesho nikaripoti Songea asubuhi saa 2 niwe pale.
Na kambi mpo Mbinga.
Na kambi tuko Mbinga. Kwa hiyo asubuhi inabidi niamke saa 12 niwahi gari la kwenda Tunduru, mimi nishuke Songea saa 1:30 niende pale mahakamani.
Hatari.
Kwa hiyo ikawa hivyo, movement zikawa hivyo tu mpaka mwezi wa 12. Yani tumemaliza pale kushoot kambi, bado sijamaliza ruti za mahakamani. Na kule mahakamani leo wanaahirisha, njooni kesho, kesho mnaahirishiwa, njooni kesho kutwa. Yani ukienda Ijumaa tatu mnaambiwa njooni Ijumaa. Mkienda Ijumaa mnaambiwa njooni Jumatatu.
Iko wazi na ruti za mahakamani zinaeleweka.
Ushaelewa? Sasa ile hali ile ikawa tena inani affect kiupande mwingine. Kwa hiyo mwisho wa siku nimefanya kazi hiyo kwa changamoto sana. Kwa hiyo hata ukiangalia hiyo movie ya Jasho la Damu kwamba sini za mwanzo inaonekana mtu na nusu, lakini sini za mbele ni mtu ambaye unaweza sema niliumwa, alafu vile si unajua ile kutokana na stress na nini, kwa hiyo vitu kama hivyo.
Kabisa. Okay. Ah, pole sana.
Sijapoa mzee.
Pole sana na mimi kwa mkasa huu. Kweli, ingekuwa mwingine angeshakata tamaa.
Kabisa.
Kabisa, pole sana.
Kabisa. Asante sana.
Kwa mtazamaji wa filamu Mbinga, au kuna mtu anatamani kuwa mwigizaji wa filamu Mbinga, unamsihi afanye nini ili awe mwigizaji bora? Au wale wanaoigiza lakini wanajaribu jaribu, wanafanya kama wanajaribu, na waambia nini?
Kitu cha kwanza kabisa, siri ya mafanikio yote yanaanza na unyenyekevu.
Ndio.
Na wasanii wengi sana Mbinga wanafeli kwenye kipengele cha unyenyekevu. Alafu siku zote wanasema kuwa ukitaka kujua mambo mengi na kujifunza mambo mengi, kubali kuwa mshamba. Ila wasanii wa Mbinga wengi mimi naona wajanja sana. Yaani wanajua kila kitu, ujuaji mwingi.
Wajuaji wengi.
Hii ndio inawapelekea watu wengi sana kufeli malengo. Unajua ukiwa mjuaji sana, wakati unachokifanya wenzio hawakuelewi, ila wewe unaona uko sahihi. Kila mtu utamuona mbaya.
Okay.
Kwa sababu hakuna mtu ambaye atapenda kuwa na ukaribu wa kudumu na wewe kutokana na mazingira yako vile ambavyo umejiwekea. Na Mbinga wengi wako hivyo, maneno sana.
Kazi kidogo.
Alafu hivyo ndivyo ilivyo.
Hawaelekezeki.
Alafu sasa na changamoto ilivyo brother, mimi sikufichi. Katika watu ambao wanajifanya wanajua sana na ukiwaangalia katika kazi, hamna kitu bora anayekaa kimya. Wako wengi ambao mimi nimeshakutana nao hasa upande wa vijana. Wajuaji sana, lakini katika kazi wape sini hapo bwana, fanya hiki fanya hiki, kitakachotoka hapo Mungu ndo anajua.
Okay.
Umeshaelewa?
Ndio.
Lakini katika maneno na nini, ujuaji mwingi sana na hajawahi kudumu sehemu.
Huku yumo, huku.
Yaani wao ni wachafuaji, unaweza kukaa hapa kwa muda mchache Na anapokaa hapa atamuongelea mtu mwingine, akitoka hapa ndo vile. Sasa mimi pointi yangu moja tu, wajibadilishe, wasiishi hivyo. Wakiishi hivyo wanakosana na fursa nyingi sana. Unajua mtu kabla ya kukuletea wewe dili anakuwa tayari ashamuuliza mtu, je, fulani tukimpa dili inakuwaje? Akishapata wewe feedback zako na status zako zikoje, ndipo hapo sasa yeye zile tabia na mwenendo wako ndio zinaweza zikamshawishi yeye kukufuata wewe kukupa dili kama zinamvutia, na zikionekana za tofauti zile ndio zinaweza zikamfanya yeye kumvunja moyo wa kuweza kukupa kila ambacho itakiwa akupe.
Ndio.
Kwa hiyo tujitahidi kuishi kwa mifumo ili kuweza kuilinda riziki ambayo hatujui inakuja wakati gani.
Okay. Wasaa wako wa kusema na shabiki sasa.
Sawa sawa. Mimi kwa shabiki zangu niseme tu kitu kimoja. Mimi nawapenda sana. Maana bila nyinyi sio mimi. Kwa hiyo nyinyi ndio mnaosababisha mimi niendelee kuwepo katika game na hata changamoto zote niweze kuzivumilia kutokana na nyinyi, kwa sababu pale ninapokuja kufanya kazi, mnapoonyesha support ya kuzifuatilia na kuweza kutoa comment, mimi huwa nafarijika sana. Na kingine, msiogope kuniambia ukweli pale ninapokosea, sababu kama nilivyozungumza, mimi binadamu na mapungufu na hakuna mtimilifu, ila nyinyi ndio mnaweza mkanifanya kidogo na mimi kuweza kujitahidi kutafuta utimilifu, japo ni ngumu, kutokana na nyinyi mtakavyonielekeza na nyinyi mtakavyonifunza pia. Mimi bado sio kitu bila nyinyi. Mimi niwaombe tu shabiki zangu, muendelee kufuatilia na muendelee kunishika mkono ndugu yenu, lakini msisite kuniambia ukweli pale ninapokosea. Hilo tu, sina mengi ya kusema zaidi ya kuwashukuru.
Okay, kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa majina gani?
Mtandao wa kijamii, ukiingia YouTube unapatikana kwa jina la Mpole TV. Yaani Mpole hii mbele unaongeza tu TV, unakuwa unanipata live. Lakini usisahau ukiingia katika page hiyo kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Pia kwa TikTok unapatikana kwa Mpole TV. Ukiingia TikTok search tu Mpole TV basi utaniona live pale. Ila Instagram napatikana kwa jina la K Mpole,
Shukrani sana mtazamaji uliokuwa na sisi toka mwanzo wa kipindi hiki hapa The PlayStation. Kama tulivyokubaliana, tuendelee kukutana hapa hapo. Utapata mastori mob ya masanii, mastaa mbalimbali kutoka huko nyanda za juu kusini, mkoa wa Ruvuma, wilayani Mbinga. Mimi jina langu naitwa Chief Lufa The Real Deal. Nyuma ya kamera mwamba moja The Real Kingo. Hapa ni The Real tu mwanzo mwisho. The Real Lufa, The Real King, Unyamwezi. Baki na sisi Facebook Agmor Media, Instagram Agmor Media, Twitter Agmor Media, YouTube Agmor Media. Ukiingia YouTube pale usisahau kusubscribe na kutani on notification bell ili uwe wa kwanza kupata video zetu na mastori kibao. Atusalia hapo hapo. Usikae mbali na channel hii. Ulikuwa na Kasimu na wengineo wengi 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 wengi.
aka K Mpole.
Dalali mstaarabu.